Thank you, thank you, Your Excellency. I thought it's important for him to represent the SDA Church, having received a special invitation to this consecration. Your Excellency, nilisema sitaongea. Mimi nitakupatia hadithi moja. Nimefanya kazi na idara ya posta na simu kwa miaka mingi. Zamani simu ilikuwa ile inaitwa ya operator. Ukipiga unaenda kwa mtu, si kwa equipment. Na ikienda kwa mtu hata hakuoni, hata hajui ni nani anapiga. Kwa hivyo anapokea simu na anakuuliza wewe ni nani. Sasa tulikuwa na operator moja pale Gatundu. Anaona simu imekuja, anachukua. Na ilikuwa ya Kenyatta. Akamuuliza wewe ni nani? Kenyatta hakuwa anasema jina yake. Akasema mimi ni mzee. Akamwambia hapana, wewe sema jina yako. Akamwakia sana. Wazee ni wengi, nataka kujua jina yako, wewe ni nani? Kenyatta akarudia, mimi ni mzee, yule mzee. Akamuuliza wewe ni Kenyatta? Akasema ndiye huyo. Akatubu sana kwa sababu ya kumkasia. Your Excellency, Kenyatta alisema mzee ni moja. Na sisi tukiwa hapa Embu County na sana sana Mbeere, tunataka kuwaambia mzee ni moja. Na sisi watu wa Mbeere, yule mzee tumetambua, ambaye akisema ni mzee hatutauliza ni nani, ni mzee Rigathi Gachagua. Simpige makofi. Wewe ni mzee kwa sababu jambo ikitokea hapa Mbeere, tukikuita unakuja. Ikitokea Embu County tukiita unakuja. Hata wakati mwingine unakuja bila kuitwa, na tunashukuru sana. Na hiyo ndiyo kazi ya mzee ambaye anachunga watu wake. Natoa shukrani mimi sana nikiwa mbunge wa Mbeere South kwa appointment ya General Mbogo, huyo ni wa kwangu. Kwa appointment ya Janeshi Mugo, huyo ni wa kwangu. Yule tulikuwa tunashindana na yeye nikamshinda, lakini akapewa appointment, sasa ako sawa, hana maneno mingi, ametulia. Your Excellency, hiyo ni mbili tu. Mbeere South naomba tuongezewe. Tulifanya kazi sana kwa sababu Mbeere South yote nilikwambia huko hatukupata kiti hata moja ya UDA. Mimi nilisimama nikisema ni wa UDA, hata ningawa nilikuwa independent na tukawapigia kura. Kwa hivyo tunaomba mkumbuke watu wengine wa Mbeere South wale walisimama sana na nyinyi. Kwa sababu ya hii mvua mbaya, Your Excellency, kule Mbeere South Masinga Dam huko mashamba ilivagiliwa na maji na manyumba ya watu. 140 families are homeless. Wengine wanakaa kwa kanisa. Your Excellency, nilitembelea watu Ijumaa nikawasaidia kidogo na chakula na nikawaahidi ya kwamba nitaomba serikali iwapee relief food. Your Excellency, na kuomba Mungu amekuleta hapa na wewe ni mzee wa Mbeere, sikiza hiyo kilio ya watu wa Mbeere South. Mabarabara zimeharibika, tunaomba pia utukumbuke kwa sababu barabara zimeharibiwa sana na mvua. Nikimalizia niseme congratulations kwa Kimani. Kimani anatoka kanisa yangu, Bwana Ruku. Wacha niseme hiyo. Kimani anatoka kwa kanisa yangu pahali na mimi ni mzee wa kanisa, Your Excellency. I serve in the LCC. Your Excellency, mimi ni member wa kwaya ile ilikuwa inaimba. Bibi ya Kimani tunaimba na yeye kwa kwaya. Tunasema asante sana kwa sababu tumepata bishop katika kanisa letu. Niseme hivi kwa Kimani, tukijivunia Kimani kama bishop, Mungu anatafuta a servant. Lakini Kimani tunajua he is a servant. He is very, very humble, Your Excellency. Kimani najua atatuhudumia vizuri because he is a very, very humble man. Bwana amemchagua kwa sababu anaona roho yake. Kwa hivyo Bishop Kimani, take courage, be strong, and I know the Lord is with you. And the word of the Lord will be coming to you for the benefit of the people of Mbeere South. Bwana awabariki nyote. Amen.
With your permission, Your Excellency, and that of the Bishop, the Archbishop.